To God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
It is a good day that we have met again,
Ni siku njema ambayo tumekutana tena,
and it's a privilege to be here.
na ni nafasi nzuri kuwa tena mahali hapa.
So if you are in the house, kindly clap to God for giving you an opportunity.
Kama uko katika nyumba, mpigie Bwana makofi.
Because it's a privilege to come in the altar and the presence of God.
Sababu ni kusudi ama ni wakati mwema kuja katika madhabahu.
So, man of God in the house, I'm humbled to be in your presence.
Mtu wa Mungu, nanyenyekea mbele zako.
And thank you for your invitation once again.
Asante pia kwa mwaliko wako tena.
Kindly give your man of God an applause of appreciation.
Mpe makofi tena mtumishi wa Mungu.
And therefore, for us to go on,
Tukipata kuendelea,
allow me to pray so that we start.
acha niombe ndipo sasa tuendelee.
Father, in Jesus' name,
Baba, katika jina la Yesu,
the hour has come.
muda umefika.
Glorify yourself again.
Wacha Baba ukajitukuze tena.
We decrease in this place, O God,
Tunanyenyekea mahali hapa.
that you may increase in the name of Jesus.
Posa uhimidiwe Jehova Mungu wa ajabu.
We humble before your presence, O God.
Nyenyekea katika uwepo wako.
In God, you may speak to us.
Ndiposa Mungu unene nasi.
We silence every other voice.
Tunanyamazisha sauti zote zingine.
We take authority and power against every obstruction.
Tutoa mamlaka juu ya kila nguvu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And we declare the voice of God is above the sinners.
Tena sauti ya Mungu iko juu ya sauti zote katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Take over and take reign.
Chukua usukani, chukua usukani,
Because the hour has come.
sababu wakati ni wako Baba, kwa jina la Yesu, amen.
In the name of Jesus. Somebody say amen. I was listening to God,
Nilikuwa nasikiza Mungu
and God was pointing me to something very interesting.
na Mungu alikuwa ananielekeza mahali ambapo panafurahisha.
And if you have your Bibles, open Ephesians chapter number 5,
Kama uko na Biblia yako, fungua Waefeso ni kifungu cha 5
verses 16 to 17.
ule mstari wa 16.
Ephesians chapter number 5,
Waefeso ni wa kifungu cha 5
verses 16
mstari ule wa 16
and then verses 17.
mpaka mstari wa 17.
If you are there, somebody say amen.
Amen.
If you are opening, say I'm opening.
Nafungua.
Hallelujah. Wave at me if we are together now.
Hallelujah.
Allow me to read the word of God.
Wacha nisome neno la Mungu.
The Bible says in Ephesians chapter number 5,
Ninasema ya kwamba katika Waefeso 5 mstari wa 15,
verses 15, See then that you walk circumspectly,
basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
not as fools, but as wise,
si kama watu wasio na hekima,
redeeming time,
bali kwa watu wenye hekima,
because the days are evil.
mkikomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Therefore, do not be unwise,
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga,
but understand
bali mfahamu
what the will of God is.
nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Verses number 15, 16 says, redeeming the time because the days are evil.
Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
And the Lord was telling me,
Bwana alikuwa ananiambia hivi,
redeeming time.
kuukomboa wakati,
Redeeming the time.
kuukomboa wakati,
Somebody repeat after me and say, redeeming the time.
kuukomboa wakati.
So this morning we are talking about redeeming the time.
Asubuhi ya leo tunanenea kukomboa wakati.
If you are writing, write redeeming the time.
Kama unaandika, andika kukomboa wakati.
Can we go deeper, precious people?
Weza enda ndani kabisa, watu wa Mungu.
The Bible is saying,
Biblia inasema hivi,
let us start walking carefully,
tuanze kutembea kwa uangalifu, si kama wajinga,
not as fools, but like wise men and women of God.
lakini kama wana wa hekima wa Mungu.
Redeeming the time.
Tukiukomboa wakati,
Redeeming the time.
tukiukomboa wakati.
Let me go deeper, precious people.
Wacha niende ndani kabisa, wapendwa.
Every time God is talking about the time,
Wakati Mungu ananenea wakati,
it means it's a particular time.
inamaanisha ni wakati fulani, si wakati kama mwingine, lakini wakati
Not another time, but the time. The way you say,
unanena,
Of Nairobi.
Ndiposa inanena kuwa chuo kikuu cha Nairobi.
When we say the University of South Africa,
Tunaponena chuo kikuu cha South Africa
or we say the University of Massachusetts,
ama tunasema chuo kikuu cha hivyo
or the man and the women of God,
ya mtu na mama mwanamke wa Mungu,
it means we have no other.
inamaanisha ya kwamba hakuna ingine.
If you want me to go deeper, say go deeper.
Amen.
If you want me to go on, praise God.
Kama unataka niende kabisa, sema amina.
Amen.
Amen.
So the Bible is saying, redeeming time.
Biblia inasema hivi, kukomboa wakati.
Why?
Kwa nini?
Because this is a particular window.
Sababu ni nafasi hii
This is a particular moment.
ni wakati mzuri,
This is a particular window.
ni wakati ambao uko wazi.
You can easily miss the moment.
Unaweza kosea wakati,
You can easily miss the time.
unaweza kukosea hata muda,
You can easily miss your visitation.
unaweza hata kosa kushukiwa kwako,
You can easily miss your encounter.
unaweza hata kukosa kufikiwa kwako,
If you don't seize the moment.
hata kama hauangalii wakati vizuri.
Clap to God and say, go on now.
Endelea, endelea,
I am moving very fast now.
naenda haraka sasa.
Therefore, there are times and the moments.
Kwa hivyo kuna nyakati na wakati,
There are times and the opportunities
kuna wakati na nafasi,
that come into your life.
lakini kuja katika maisha yako, wakati nafasi zinafunguka, wakati zinafunguka, wakati zinafunguka,
And when they open, when they open, when they open, it is your time to dive in.
ni wakati wako wa kuingia ndani,
It is your time to dive in.
ni wakati wako wa kuingia ndani.
The Bible says there was a time
Biblia inasema hivi, kulikuwa na wakati,
when the angel came and stirred the waters.
wakati malaika alikuja na kutibua maji.
And during that time, whoever was ready, they would enter the pool and they were healed.
Wakati ule yeyote alikuwa tayari kuingia katika kile kisiwa na wakapata kupona,
Because that was the time.
sababu ulikuwa ni wakati ule, sababu ilikuwa ni muda ule,
Because that was the moment. Because that was the opportunity.
ilikuwa ni nafasi ile.
Can I go deeper, lovely people?
Naweza ingia ndani ndani,
Clap to God and say the moment.
na muda nasema wakati
Clap to God and say the time.
hapa na makofi nasema
I am talking about redeeming the time.
nataka kunena juu ya kukomboa wakati.
The time is not 24 hours.
Wakati sio muda wa 24, inaweza kuwa muda wa 21, inaweza kuwa nafasi ya masaa moja,
It can be a window of 1 hour. It can be a window of 2 hours. It can be a window of 3 minutes.
inaweza kuwa lisali hata dakika
When the Lord opens the window, and the Bible says, be ye ready, Israel, for the time of your visitation.
Mungu anafungua hata madirisha. Inasema hivi, kuwa tayari, sababu wakati wa kujiliwa kwako, oh, nyakati za kujiliwa kwako,
I hear a window of revival coming. I see a window opening of this church.
ya kupendelewa kwako.
I see a window opening
Naona mlango, madirisha ambayo inafunguliwa mahali hapa, endelea ndani.
in this place. Can I go deeper? Therefore, redeeming the time
Kukomboa wakati
is the time to get back that which was lost.
ni wakati wa kurejelea yale yaliyopotea,
Because redeeming is getting back.
sababu kukomboa ni kurudi nyuma,
Redeeming is getting from where it was taken.
ni kurudi kule ambapo ilinyakuliwa.
Can I go deeper?
Naweza endelea mbele.
Redeeming time, redeeming the season is getting possession back.
Kukomboa wakati, kukomboa hata muda ni kuchukua yale ambayo ni yako tena.
Praise be to God.
Amen.
Is capturing back the moment.
Ni kunyakua tena wakati,
Taking full advantage
kuchukua nafasi ambayo ni yote ama inatosha
of all the opportunities that come your way.
ya nafasi zote ambazo zinakuja katika maisha yako,
Wherever and whenever you have them.
wakati na muda wote ambao uko na nafasi ile.
Can I go deeper?
Naweza kwenda ndani kabisa.
Philippians chapter number 2 says, we will not read, verses 12 and 13.
Wafilipi wa pili mstari wa 12,
Work out your salvation with fear and trembling.
tuupende wokovu wetu kwa kuogopa hata kutetemeka,
For God is the one who triggers us
sababu ni Mungu ambaye anatubeba
both to will
kwa kusudi
and to do the purpose Of God.
na kutenda mapenzi ya Mungu.
Hivyo maandiko, the Bible is saying, work out your salvation with fear and trembling.
Hivyo Biblia inasema utunze wokovu wako kwa woga na kutetema.
But on top of that,
Lakini juu ya hayo
let us remember, it is God who triggers us.
tukumbuke hivi, ni Mungu ambaye anatubeba,
It is God who awakens us.
ni Mungu ambaye anatuchangamua,
It is God who stirs us up
ni Mungu ambaye anatukoroga juu
to know the times of his visitation, to know the moments we need to redeem,
wakati wa kujiliwa, jua nafasi za kukomboa,
to know what we have missed before,
jua ya kwa nini ambacho tumekosa nyuma,
and to go ahead, and to go ahead.
na kusonga mbele, na kusonga mbele.
And we say we need to repossess our time.
Na tunasema ya kwamba tupokee tena, tunasema ya kwamba tupokee tena.
We need to repossess our attention. Hallelujah.
Amen.
Can I go deeper, precious people?
Naweza enda ndani sana.
So, 2 points and we are closing.
Pointi mbili na tufunge.
Point number 1 about redeeming the time
Pointi ya kwanza kuhusu kukomboa wakati,
is seize the moment. Nyakua wakati.
kunyakua wakati.
Hallelujah.
Amen.
Redeeming time.
Kukomboa wakati,
Can I go closer to your heart?
naweza kuja karibu.
Redeeming the time,
Kuokomboa wakati,
one is seizing moments.
moja ni kuutunza.
There is a window in life
Kunayo dirisha ama nafasi katika maisha
that we need to be careful.
ya kwamba tunafaa tuwe uangalifu, tuwe uangalifu kabisa
We need to be keen to seize opportunities.
kunyakua nafasi.
Praise be to God.
Amen.
There are times
Kuna nyakati
God will send somebody you did not know,
Mungu anaweza tuma mtu ambaye haumjui,
somebody you did not expect.
mtu ambaye haukutarajia,
And before you know it,
na kabla aujue
they speak a word to your life,
ananena neno juu ya maisha yako,
and your life is changed forever.
na maisha yako yanabadilika kabisa.
But blessed are they that are ready and prepared to seize such opportunities.
Lakini wabarikiwa ni wale wale wako tayari kunyakua nafasi zile.
Because many miss their time.
Juu wengi wanapoteza nafasi zile.
Sema amen.
Amen.
Therefore, what am I saying?
Kwa hivyo anasema hii, anasemaje?
God is about to open opportunities for us.
Mungu yuko tayari kufungua nafasi.
God is about to open moments for us.
Mungu ako tayari kufungua hata nyakati kwa ajili yetu.
And God sent me ahead of time.
Mungu aliponituma kitambo kidogo,
Can I go deeper, precious people?
naweza enda ndani kabisa,
God sent me to your life ahead of time.
akanituma kwa maisha yako kwa muda ambao uko mbele,
Because there are moments that are going to come your way.
sababu kuna nyakati ambazo zitakuja maishani mwako.
And I came humbled as a prophet to your life,
Akakuja amenyenyekea kama nabii wa Mungu kwa utukufu wa Mungu,
to the glory of God, to alert you that you need to redeem those moments.
kujulisha ya kwamba inafaa ukomboe wakati
Number one, you need to seize those moments.
mmoja, utakuwa ule wakati.
Hallelujah.
Haleluya!
Because
Sababu
when the window opens, it will be a time to get in.
wakati madirisha yanafunguliwa, itakuwa ni wakati wako wa kuingia ndani,
It will not be preparation time.
haitakuwa wakati wa kujiandaa.
When your healing comes, it is time to get in.
Wakati uponyaji wako unakuja, ni wakati wako wa kuingia ndani,
It will not be consultation time.
haitakuwa wakati wa kwenda kuulizia kwanza.
You have to go and say, go home now.
Nasema uponyaji ni wangu.
Hallelujah. Seize the Love to demonstrate to somebody,
Kwa hivyo kama uko na upendo wa kuonyesha mtu fulani, kuna dirisha ambayo inakuja katika maisha yako kuonyesha ule upendo.
there is a window coming to your life to demonstrate that love. If you don't love them, somebody else will love them.
Kama hawapendi, mtu mwingine tu atawapenda.
If you don't show them love, somebody will love them.
Kama hautaonyesha upendo, mtu mwingine atawapenda.
There's a window opening here.
Kunao dirisha ambayo imefunguliwa, dirisha iko wazi, dirisha ambayo iko wazi.
There's a window opening here. There's a window opening here. For you to show love.
Wewe kuonyesha upendo, kuonyesha upendo kwa mtu, kuonyesha upendo kwa mtu, labda ni kwa mama yako, kama ni kwa mama yako, kama ni kwa uncle yako, kama ni kwa dada yako, kama ni kwa ndugu yako, kuna mlango ambao uko wazi kuonyesha upendo.
For you to love somebody. For you to express love. Is it to your mother? Is it to your mother? Is it to your uncle? Is it to your sister? Is it to your brother? There's a window opening for you to show love. To your employee?
Kama ni kwa mfanyikazi wako, kama ni kwa ule makazi, kama ni kwa watu wako, kama ni kwa ile kanisa, kama ni kwa mchungaji, kwa mchungaji kuna dirisha ambayo iko wazi.
Is it to your employer? Is it to your people? Is it to this church? Is it to the pastor? Is it to the bishop? There is a window going to open. And you have to seize the moment.
Wewe wakati, utambue wakati, utambue wakati, sababu ya Mungu anasema anaenda kufungua dirisha.
You have to seize the moment. You have to seize the moment. Because the Lord says, I am opening that window. You must redeem that time.
Nyakua wakati.
Can I go deeper? Love people.
Naweza enda ndani kabisa, watu wa Mungu.
Clap to God and say, go deeper.
Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Redeeming the time.
Kukomboa wakati.
Number one, seize the moment.
Jua na utambue nyakati.
What am I saying?
Anasemaje?
What am I saying?
Anasemaje?
If there is a decision you need to make,
Kama kunalo decision, hatua inafaa uchukue.
if there's a decision to make, make it now.
Kama kunayo hatua inafaa uchukue, fanya saa hizi. Haleluya.
If there's a decision to make, make it now.
Wakati huu fanya.
If
Oh, haleluya.
there's a decision to make, make it today.
Hakuna jambo fanya hivi.
Because when the window is open, you can get in.
Amen. Unaweza ingia.
And when you get in, there is a grace window.
Unapoingia, kuna
You can prevail. You can conquer.
unaweza fikia, unaweza shinda.
You can overcome.
Haleluya. Glory.
Clap to God and say, talk to me.
Ya Yesu makofi, sema neno nawe.
Clap to God and say, talk to me.
Pigia Bwana makofi, mwambie nena nawe.
Clap to God and say, talk to me.
Pigia Bwana makofi, mwambie nena nawe.
Seize the moment.
Huu ndio wakati.
My sister seize the moment.
Tambua wakati.
My brother seize the moment.
Ndugu yangu, tambua wakati.
My uncle seize the moment.
Ndugu yangu, tambua wakati. Tambua wakati.
It is hot here.
Ni moto.
Is it hot there?
Ni moto pale.
Is it hot there?
Ni moto pale.
Is it hot there?
Ni moto pale.
God is opening an opportunity.
Mungu anafungua nafasi.
God is opening a window.
Mungu anafungua dirisha.
God is opening a privilege.
Anafungua
God is opening a prayer.
nafasi. Yes, Lord.
Arise.
Inuka.
Seize the moment.
Tambua wakati.
Redeeming the time.
Kuukomboa wakati.
Because when the window is closed,
Wakati dirisha inapofungwa, inafungwa.
it is closed. You will be chasing the tail.
Utakuwa mnakimbizana na mkia.
Chokoza mwenzako mwambie somebody is talking.
Mtu anaongea.
Hallelujah. Hallelujah. There are some people in the house.
Na watu katika nyumba, waweza nena na mtu,
Can I talk to somebody? They should be having families today.
waweza kuwa na jamii leo,
But when the window opened,
lakini mdirisha inapofunguliwa hawakutambua wakati.
they did not seize the opportunity. There are some people here who should be in big jobs,
Kuna watu mahali hapa inafaa wawe katika nafasi kubwa,
who should be talking big languages.
wanaweza kuwa wananena lugha kubwa, lakini wa nyakati zilizokuja walipoteza nafasi.
But when the opportunity came, they missed the chance. But the Lord of another chance has come.
Mungu wa nafasi nyingine, Mungu wa nafasi nyingine anakuja kutabiri na kunena nawe.
The Lord of another chance has come. I come to prophesy. I come to speak to your life.
Oh, baba baba, oh, nafasi ya
Another moment of the year. Another moment of the year. The ball is getting started. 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 It is your moment to get in.
wakati wako sasa uingie Leo.
Mtokoze mwambie, do it now.
Mchokoze mwambie leo.
Hallelujah.
Haleluya.
If there is a sermon you wanted to preach,
Kama kunalo ujumbe ulikuwa unataka kuhubiri, hubiri leo.
preach it now. If there is a soul you needed to evangelize to,
Oh, kama kuna na mtu ambaye ulikuwa unataka umhubirie,
it is time the Lord is saying,
ni leo Bwana anasema
preach the sermon now.
mhubirie ule ujumbe, mpatie ule ujumbe leo.
Preach the soul now. If you wanted to visit somebody,
Kama unataka kupendelea fulani,
organize your calendar.
jipange katika kalenda yako.
If there's somebody you needed to visit, organize your hours.
Kama kuna mtu ulikuwa unataka kutembelea, jipange masaa yako.
If there's somebody you wanted to call, set your timer.
Kama kuna mtu alikuwa anataka kuita, oh, tengeneza wakati vizuri.
Because there's a window as
Sababu
Can I go deeper? Allow the people. Wave at me if we are together.
Niinue mkono kama tuko pamoja.
Father, we bless you.
Mungu tunakupa utukufu.
Father, we thank you.
Baba tunakupa sifa.
Father, we glorify you.
Baba tunakuinua.
So the Lord is saying,
Ndio Bwana anasema hivi,
seize the moment
jua natambua wakati.
when you still can.
Wakati unaweza.
When you still can.
Wakati unaweza.
When you still can.
Kama inawezekana.
When you still can.
Kama inawezekana.
If you want to love somebody, love them when you still can.
Kama unataka kupenda mtu, mpende. Kama unawezekana, wapenda.
If you want to pay somebody somewhere,
Kama unataka tembelea fulani,
do it when you still can.
ifanye tu inawezekana.
If you want to drive a car, drive a car when you still can.
Kama unataka kuendesha gari, endesha ile gari. Kama unaweza, inawezekana.
If you want to visit somebody, visit the person.
Unataka kutembelea fulani, oh, mtembelee.
If you want to get a family, get a family.
Kama unataka kupata jamii, kupata jamii.
If you want to be a member of this church,
Kama unataka kuwa mpendwa katika hili jumba, kuwa mpendwa katika hili jamii.
be a member of this church. If you want to preach in Kabete, preach there to Kabete.
Kama unataka kuhubiri katika eneo la Kabete, uhubiri Kabete.
If you want to preach the nations, preach the nations.
Kama unataka kuhubiria mataifa, kuhubiria mataifa.
If you want to give to the people of the world, or you want to give to this church, give to this church when you still can.
Kama unataka kuwapatia watu wa dunia, kama unataka kupatia katika kutoa katika hili kanisa, patia lile kanisa. Kama unawezekana.
When you still can.
Wewe wakati unaweza.
Therefore, from here,
Kutoka hapa
it's an action day.
ni wakati wa kutenda.
Some of you are going to call your mothers
Wengine wataita mama zao,
and tell them, I've waited for long to tell you I love you.
namwambia ni muda mrefu nimengojea nikwambie nakupenda mama.
Some of you are going to call your cousins
Wengine wataita hata ndugu zao
and tell them I love you.
wawaambie nawapenda.
Because you have procrastinated this for long.
Sababu? Oh, sababu umeingojea kwa muda mrefu.
But the Lord is saying, seize the moment.
Lakini Bwana anasema hivi, utambue wakati.
Can I talk to somebody?
Naweza nena na mtu.
If there's somebody you were to take a flower to,
Kama kuna mtu ulikuwa upelekee maua, ununue ile maua na upeleke.
buy the flower and take it. You have waited for long.
Umengoja kwa muda sasa.
Kama kuna mtu ulinunua, if there's somebody you wanted to buy a shoe,
Kama kuna mtu ulikuwa unataka ununulie kiatu,
get the budget prepared.
jipange sawa sawa.
Can I go deeper?
Yes.
Clap to God and say amen.
Hallelujah.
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 Number two.
Namba mbili, la pili.
Number one was seize the moment
Tambua wakati.
for you to redeem the time.
Kwa ajili ya kukomboa wakati.
Number two,
Namba ya pili,
no more excuses.
hakuna mambo ya kusema sababu, kupeana sababu.
I'm listening to you, my interpreter.
Amen.
Somebody clap to God and sake.
Hallelujah.
Don't bother yourself with the Bible, because we are flying here.
Hallelujah.
When you get to cloud nine, no consultations. It is either flying or flying.
Ni kuenda na kuenda.
Hallelujah.
Amen.
Oh, pasekate.
Hallelujah.
No more excuses.
Hakuna wakati wa kulalamika.
Can I go deeper?
Visababu, yes.
No more excuses.
Hakuna visababu.
No more excuses.
Wacha kuleta visababu.
Umeonekana, you have been seen.
Umeonekana.
Every time the moment comes,
Kila wakati muda unapowadia,
Every time the time comes,
wakati wa muda unafika,
every time the time comes,
wakati unapofika,
every time the moment comes,
wakati muda unapowadia,
like the man at the pool,
kama mtu aliyekuwa katika kile kisima,
like the man at the pool,
kama mtu aliyekuwa katika lile ziwa,
you have a reason not to go in.
alikuwa na sababu za kutoingia pale ndani,
You have a reason not to go in.
alikuwa na sababu vya kutoingia pale.
I have a good congregation today.
Niko na kongamano nzuri.
Aye.
Haleluya.
You have a reason not to go in.
Amen. Amen.
The atmosphere has gone to a standstill
Imefana iko
because this thing is very deep.
sababu hili jambo ni la ndani kabisa.
We are talking about redeeming the time.
Kukomboa wakati.
We are using the same word that Jesus Christ was sent on earth
Tunalitumia neno ambalo Yesu mwenyewe alilitumia kukomboa sisi kutoka kwa moto.
to redeem us from fire. Hallelujah. Amen. So we are being taught to redeem the time.
Tunaambiwa tukomboe wakati.
Point number 2.
Pointi ya pili,
No more excuses.
hakuna tena visababu.
So what are we saying?
Kwa hivyo tunasemaje?
The day Zacchaeus climbed the tree,
Wakati Zakayo alipopanda ule mti,
short people lost their right to use height as an excuse.
watu wafupi wanaleta visababu ni kwa ajili ya urefu.
When Zacchaeus climbed the tree
Wakati Zakayo alipanda ule mti kuona Yesu,
to see Jesus, the short people,
watu ambao walikuwa wafupi
they lost all the right
walipoteza visababu
to use height
kutumia urefu kwa kuwa si sababu.
as an excuse. Can I go deeper?
Naweza ndani, hakuna sababu tena.
No more excuses. Redeem the time.
Ukomboa wakati.
When David killed Goliath,
Wakati Daudi alimuua Goliati,
young people lost their rights.
watu ambao walikuwa wadogo walikosa visababu.
Here God.
Amen.
Young people lost their rights
Ambao walikuwa ni wadogo walikosa visababu
to use their age as an excuse.
kutumia hata miaka yao ama umri wao kama sababu.
Can I repeat that? When David killed Goliath,
Wakati Daudi alimuua Goliati,
the young people here,
wale walikuwa wadogo katika miaka, hata wale wadogo katika
the young people online, the young people under the sun,
wale walikuwa chini, hata katika chini ya jua, walipoteza visababu kutumia miaka yao ama umri wao kama visababu, kama visababu.
they lost their right to use their age as an excuse. As an excuse. Can I go deeper?
Ndani hakuna tena visababu.
No more excuses. The moment Joseph became a prime minister
Wakati Yusufu alipokuwa mkuu katika nchi ile, katika nchi geni,
in a foreign land, immigrants lost their right to use status as an excuse. People in foreign land,
watu katika nchi geni
they lost their right
walipoteza visababu
to use status
kutumia uweza
as an excuse.
kama visababu.
Somebody say amen.
Amen.
When the woman with the issue of blood
Mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu
used her last strength
alitumia nguvu zake za mwisho
to touch the hem of the garment of Christ,
kulifikia pindo la nguo la Yesu.
the weak and the sick
Wale wanyonge na wagonjwa
lost their right
walizipoteza visababu vyao
to use weakness as an excuse.
kutumia unyonge kama visababu.
We are talking about no more excuses.
Tunasema hakuna tena visababu.
Redeem the time.
Komboa wakati.
When the widow dropped the offering at the offering basket,
Wakati ule mwanamke mjane aliyoweka sadaka katika madhabahu,
the poor lost their right
wale walikuwa masikini walipoteza visababu
to use poverty as an excuse.
kutumia umasikini kama kisababu.
Can I go deeper?
Amen.
The lions,
Wakati Danieli alikutana na simba,
the people that are threatened,
watu wale walikuwa wametishwa.
the people that are afraid,
Watu wale walikuwa wametishwa,
lost their right.
walipoteza visababu.
Lost their right to use fear, to use death
Walipoteza visababu kutumia woga, kutumia kifo kama kisababu.
as an excuse. Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
What am I saying?
Nasemaje?
When Peter preached on the day of Pentecost,
Wakati Petero alihubiri katika siku ya Pentekoste,
the unlearned, the uneducated
wale hawakuwa wamesoma na wale walikuwa wamesoma
lost their right
walipoteza visababu vyao
to use education
kutumia elimu
as an excuse.
kama kisababu.
Can I talk to you?
Naweza nena nawe?
No more excuses.
Hakuna tena kisababu, hakuna tena visababu.
No more excuses. What am I saying?
Ninasemaje?
When the Lord Jesus Christ
Wakati Yesu Mwokozi wetu
brought grace on her,
alipoleta neema katika ulimwengu,
the lost, the lost,
walipoteza, walipotea, waliopotea
the lost lost their right
walipoteza zao kuitumia dhambi kama kisababu.
to use sin as an excuse. Can I repeat that?
Yes, nasema hivi,
I'm saying this. When the grace of God to salvation came to her
wakati neema ya Mungu kwa wokovu ilikuja kupitia kwa Yesu Kristo,
through Christ Jesus, the people that are lost in the world,
watu waliopotea katika ulimwengu,
the people that are lost in sin,
wakati wa watu waliopotea katika dhambi
they lost their right
walipoteza nafasi kutumia dhambi kama kisababu.
to use sin as an excuse. Hallelujah.
Amen.
Because the grace of God came to save them.
Sababu neema ya Mungu ilikuja kuokoa.
The Savior came to redeem the time
Mwokozi alikuja kukomboa wakati
and bring them salvation.
na kuleta wokovu.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Twasema amen.
We are saying no more excuses.
Nasema hakuna tena visababu.
I see somebody saying, I am weak.
Naona mtu akisema mimi ni mnyonge, mimi ni mrefu,
I am poor. I am poor.
mimi ni maskini,
But I came to say,
lakini nakuja kusema
when the woman had the issue of blood
wakati mwanamke alikuwa na shida ya kutoka na damu, aliposhika pindo la nguo la Yesu, aliposhika pindo la nguo la Yesu,
touched the hem of Jesus Christ, the weak lost their right
wanyonge walipoteza nafasi yao
to use weakness
kutumia unyonge kama kisababu.
as an excuse. You can access God.
Oh, unaweza jipeleka hata kwa Mungu.
You can access God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So it is time to redeem the time.
Ni wakati wako wa kukomboa wakati.
It is time to redeem the moments.
Nafasi yako ya kukomboa wakati.
How many opportunities have you lost?
Ni nafasi ngapi ambayo umezipoteza katika maisha?
Could you be the reason why God has come to speak?
Inawezekana ni sababu Mungu amekuja kunena nawe.
What opportunity do you need to seize?
Ni nafasi gani ambayo unataka kuinyakua?
What have you not been doing?
Ni nini ambayo umekuwa haufanyi?
Hallelujah.
Amen.
I came to say, the Bible came to remove excuses.
Nimekuja kusema hivi, kuondoa visababu vyote.
Hallelujah.
Amen.
When Joseph the Arimathea
Wakati Yusufu wa Arimathea
loaned Jesus the tomb,
alipoenda katika mahali Yesu alipokuwa amewekwa,
the rich lost their excuse to walk with God.
matajiri walikuwa na visababu vya kutembea na Mungu.
Say amen.
Amen.
What am I saying?
Nasemaje?
Redeem the time.
Komboa wakati
At work there will be time.
na kwa kazi yako.
At home there will be time.
Nyumbani kutakuwa na wakati, kutakuwa na nafasi,
There will be opportunities. There will be opening windows.
kutakuwa na madirisha ambayo yako wazi.
You need to redeem that time.
Inafaa ukomboe ule wakati.
Why?
Kwa nini?
The days are evil.
Nyakati ni mbovu,
The days are evil.
nyakati ni mbaya.
That is why the Bible says, redeeming the time.
Hivyo ndivyo Biblia inasema kukomboa wakati,
Because the days are evil.
sababu nyakati ni mbaya.
People are using excuses not to pray.
Watu wanatumia visababu usiombe.
But I came to say, Seize the opportunity to pray.
Nakwambia ya kwamba tafuta wakati wa kuomba,
Because a time you can't pray is coming.
sababu kuna wakati utakuja ambao utaweza kuomba.
Read the Bible today.
Soma neno la Mungu leo.
Because a time is coming
Kuna wakati ambao unakuja, wakati utakuwa hauwezi soma Biblia.
when you cannot read the Bible. Can I talk to your heart?
Naweza nena na wewe.
If there's somebody you need to show love,
Kama kuna mtu unafaa muonyeshe upendo, muonyeshe upendo.
show them love. Because a time is coming
Kuna wakati ambao unakuja
when you wish you showed them love.
utatamani ningewaonyesha upendo.
Hallelujah.
Amen.
Everybody stand on your feet now.
Simama kwa miguu yako.
Everybody stand on your feet now.
Simama kwa miguu yako.
Redeeming the time.
Kukomboa wakati.
Redeeming the time.
Kukomboa wakati.
Redeeming the time.
Kukomboa wakati.
Number one,
Namba moja,
seize the moments.
jua na tambua wakati.
Number two, no more excuses.
Namba ya pili, hakuna tena visababu.
No more excuses.
Hakuna tena visababu.
Why is God talking about this?
Kwa nini Mungu ananenea hili?
Could you be here and you are saying, I am the one you are talking to.
Unaweza kuwa mahali hapa na unasema hivi, ni mimi unaongelelea.
I have been giving excuses.
Nimekuwa nikipeana visababu.
I have been giving excuses.
Nimekuwa nikipeana visababu.
I have been giving excuses.
Nimekuwa nikipeana visababu.
Man of God, come to the altar. Not to do this, not to do this, not to do this.
Nisifanye hivi, nisifanye hivi.
That excuse ends now.
Hicho kisababu kinaisha leo.
Somebody say amen.
Tunasema amen.
Seize the moment.
Na kuwa natambua wakati.
Hallelujah.
Amen.
There are so many opportunities we are missing
Kunazo nafasi nyingi ambazo tunapoteza.
because we failed to seize the moment.
Tulikosa kujua wakati.
Maybe this is your day to get born again.
Inawezekana ni siku ya leo siku yako leo ya kuokoka.
You feel far from God.
Unaweza unasikia uko mbali na Mungu.
You feel you are disconnected with your maker.
Unasikia ya kwamba umeachana na Muumba wako.
But you can seize this opportunity
Lakini unaweza kuchukua huu wakati
and you join the family of Christ.
na uungane na jamii ya Mungu.
No more excuses.
Hakuna tena visababu.
That is why Hebrews chapter number 3 is talking about when you hear the voice of God,
Biblia inasema ya kwamba unaposikia sauti ya Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu.
do not harden your heart. Hallelujah.
Haleluya.
Maybe there's a habit.
Kunayo tabia mengi ndani yako,
You need to say no to it.
uiseme hapana kwayo.
Redeem the time and say no.
Komboa wakati na useme hapana.
Maybe there is somebody you need to confirm to them that this and this and this and this is supposed to happen.
Kuna mtu ambao unautakiwa umwambie hivi na hivi na hivi.
You have feared them for long.
Umeogopa wao kwa muda mrefu.
Seize the moment.
Komboa wakati,
Because we are going to give an account of the moments.
sababu tutatoa hesabu ya wakati.
We are going to give an account of the time.
Tutatoa hesabu ya nyakati ambazo tumezipoteza.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you close your eyes?
Unaweza funga macho yako.
Somebody watching me online
Mtu anayetazama katika mtandao
is saying, I have been losing moments.
nasema nimekuwa nikipoteza nyakati nyingi.
God is opening an opportunity to you.
Mungu anafungua nafasi kwako.
You can seize the moment.
Unaweza kutumia huu wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know who I'm talking to.
Sijui nanena na nani,
But lift up your hands and tell God,
lakini inua mikono yako mwambie Mungu,
redeeming the time is my message.
kukomboa wakati ni ujumbe wangu.
Maybe there's somebody you need to pay back their money.
Uwezekana kuwa kuna mtu ambao unafaa umrejeshee pesa zake.
Get to pay that debt.
Lipa ile deni.
Maybe there's somebody you need to reply their message.
Kama kuna mtu unahitaji umrejeshee ujumbe wake, jibu ule ujumbe.
Reply that message. Maybe you need to visit your brother.
Kama inafaa uende utembelee ndugu yako,
Maybe God is just waiting for you to visit them.
maybe Mungu anangojea uende uwatembelee na anachukulia ile nafasi.
And he takes their life. Seize the moment.
Oh, tambua wakati wa nafasi hiyo.
Lift up your hands before God.
Kwa mikono yako mbele za Mungu Baba.
And start by asking God, why are you speaking this message?
Oh yes, Lord. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord.
Yes, man of God, pray. I don't know why.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus, I worship you. I give you glory.
Redeeming the time, for the days are evil. Lift your holy hands before God. Lift your hands before God. Ushers, lift your hands before God. Everybody at the back, lift your hands before God.
Oh, hallelujah. We worship you.
The enemy did not want this message,
This is the hour, oh God, in the name of the Lord.
but the Lord has prevailed.
The days are evil, oh God.
The Lord has prevailed.
Oh, you are passed
The Lord has prevailed.
because of the power.
The Lord has prevailed.
Because Lord, even in this place, oh Lord, do you are will, my Father, in the name of the Lord.
The Lord has prevailed. Lift your hands before God.
It is the time to pray. It's the time, my God, to worship you in truth and in spirit, oh God.
Inua mikono yako kwa Mungu.
It is the time, my God, to do your expectation, oh God, in the name of the Lord.
Seize the moment.
Thank you, Jesus, because you are allowing us, my God.
Seize the moment.
My God, in the name of the Lord, to do your will and your purpose in us. In the mighty name of the Lord, we declare we love you, Jesus.
Whisper before God.
We declare we love you. Thank you because this moment, my Father, in the name of the Lord, it is our hour, it is our season, God.
Whisper before God.
It is our time to turn out, God, because the time for the shift to King of glory. In the mighty name of the Lord, we declare.
If there's a prayer you need to make, make it now.
Oh,
If there's a prayer you want to make, make it now.
in the mighty name of Jesus, the season of goodness, Lord, it is the season of my Father of love. It is the season, my Father, oh God, of raising up, oh God. It is the season, my Father, of stretching our hands, oh God, even towards the poor. My God, even preaching the gospel, oh God, in the mighty name of the Lord. Enable us, Lord, by the power of the Holy Ghost. In the name of Jesus, we desire to have a closer walk with you, King of glory. But my Father, we will redeem the time. We will, God, we redeem the time in our workplace, oh God. We redeem our time, my Father, in the church. We redeem the time, God of the Lord. We redeem the time in our families, oh God. We redeem the time where you have assigned us, oh God. In the mighty name of Jesus. Nakushukuru Mungu kwa sababu ya uweza. Tusaidie kupitia nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Thank you, Jesus, because you are doing a new thing, oh God. In the mighty name of Jesus.
All right, pole pole sasa.
Asante Bwana.
If you are in the house and you are saying, you were talking to me,
Kama uko kwa nyumba na unasema ulikuwa unaongea nami,
I don't know in which area.
sijui ni kwa sehemu gani,
Lift up your hands wherever you are.
uinue mkono wako pale huko.
You are talking to me.
Hiyo ulikuwa unaongea kunihusu.
Because God knows how to talk to his people.
Ni kwa sababu Mungu hujua vile anazungumza na watu wake.
Endeleeni kuinua hiyo mikono vizuri. Thank you everybody who is lifting your hands.
Nashukuru kwa wale ambao wanaendelea kuinua mikono.
Lift up your hands completely, huh?
Tuinue mikono yetu juu kabisa.
If you are talking to me,
Kama ulikuwa unaongea nami,
you want to seize the moment.
unataka kunyakua wakati,
You want to have no more excuses.
unataka utaki kupeana visababu tena,
Lift those hands before the Father.
inua mikono hiyo mbele za Baba. Tunashukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya elimu yenu.
Father, we thank you.
Baba tunakushukuru.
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 I pray that you help them now.
Naomba uwasaidie sasa.
I pray that you help them now to seize every moment
Naomba uwasaidie sasa. Ili wanyakue kila wakati ambayo wamepoteza kwa maisha yao.
they have missed in their life. Let them seize every moment.
Baba wachukue kila wakati.
Every moment they have missed.
Kila wakati wamepoteza.
I pray for grace to seize the moment now.
Ninaomba neema ya kunyakua sasa.
I pray for grace to seize the moment now.
Naomba neema ya kunyakua wakati.
I pray for grace to seize the moment now.
Naomba neema ya kunyakua wakati.
In the name of Jesus, I rebuke every form of excuse.
Katika jina la Yesu. Ninakemea hivi sababu vyote.
I remove every excuses.
Ninatoa visababu vyote.
I remove every excuses on their way.
Ninatoa visababu zote katika njia zao.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
And that excuse is a lie.
Na visababu hizo,
That excuse is a lie from the devil.
hata visababu ni uongo kutoka kwa shetani.
All these people here, I declare freedom from excuses.
Naomba hao watu hapa, naongea watolewe kutoka kwa sababu.
I declare freedom from excuses.
Wakombolewe kutoka kwa visababu.
I declare freedom from excuses.
Wakombolewe kutoka kwa visababu.
For Now.
Wapokee kukombolewa.
Total deliverance now.
Wapokee kukombolewa.
Total deliverance now.
Wapokee kukombolewa.
Get into another season.
Ili waende kwa sehemu nyingine.
Get into another season.
Waingie katika nyakati nyingine.
To seize the opportunities.
Ili wanyakue nyakati.
To seize the moments.
Ili wachukue nafasi.
To seize the moments that God is bringing your way now.
Wanyakue nafasi ambayo Mungu anawaletea sasa.
From now.
Kutoka sasa.
From now.
Kutoka sasa.
From now.
Kutoka sasa.
I declare entering grace.
Naongea kuingia katika neema.
I declare entering grace.
Naongea katika kuingia kwa neema.
To the grace of seizing moments.
Kwa neema ya kunyakua nafasi.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father, let it be done as you have spoken.
Baba, wacha ifanyike kama vile umeongea.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
If you are here and you are not born again, and you have lifted your hands,
Kama uko hapa na haujaokoka na ulikuwa umeinua mkono wako,
just lift that hand again.
endelea kuinua hiyo mkono.
Because you have entered an opportunity, you can seize sonship of God
Kwa sababu tumeingia na nafasi nyingine ili unyakue kuwa mwana wa Yesu kupitia mwana wa Mungu kupitia Yesu.
through Christ Jesus. If you don't remember getting born again,
Kama wewe ukumbuki uliokoka lini
or you are backslidden, this is a moment to seize the moment.
ama umerudi nyuma, hii ni nyakati ya kunyakua wakati.
Just lift up your hand again.
Ningetaka kuona mkono, uinue mkono wako tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Father, we thank you.
Baba, tukushukuru.
Father, we bless you.
Baba, tukushukuru.
We pray that God will bring salvation
Tunaomba ya kwamba ulete wokovu
into the life of that brother, into the life of that sister, never to backslide again, never to go back again.
kwa maisha ya huyo ndugu, kwa maisha ya huyo dada, na wasirudi nyuma tena, na wasirudi nyuma tena.
I disconnect them from the hook of the devil.
Mungu wakaunganishe na tunawakatisha kutoka mipango ya shetani.
And I declare in the name of Jesus, they are born again from now.
Tunasema katika jina la Yesu, wameokoka kutoka sasa, wameokoka kutoka sasa katika jina la Yesu.
They are born again from now. In the name of Jesus. Repeat this prayer after me. Father, in the name of Jesus, I come to you now.
Baba, katika jina la Yesu, nakuja kwako sasa,
Take me as your son.
nichukue kama mwana wako, niokoe sasa, nioshe sasa, nikomboe sasa,
Save me now. Wash me now. Deliver me now. Help me from the book of death.
nitoe kutoka kitabu cha mauti,
Write my name in the book of life.
andika jina langu katika kitabu cha uzima.
From today I'm born again.
Kutoka leo nimeokoka na mimi ni mtoto wa Mungu,
And I'm a child of God. I have seized the opportunity.
nimenyakua na nafasi na nimefurahi na nimebarikiwa na nimeokoka, sitakaa vile nilivyo tena katika jina la Yesu.
And I am happy. And I am blessed. And I am born again. I will never be the same again. In the name of Jesus. Somebody give God a victorious applause.
Bwana Yesu makofi.
And they say amen.
Amen.
Ushers, I hope you've noted them that lifted their hands.
Sasa najua mumewaona wale ambao walikuwa wameinua mikono yao waokoke.
I hope that after the service, connect them with the pastor.
Tukimaliza service waunganishe nani ili kwa wakati sababu ya wakati.
Because of time. We lost some moment during that interruption,
Kwa sababu ya vile speaker zilikuwa zinafanya tulipoteza muda kidogo,
and therefore I had to redeem the time.
na kwa hivyo lazima hata mimi ningeokoa wakati.
I love you people.
Napenda sana.
My heart pumps for you.
Roho yangu inapiga kwenu.
My heart pumps for you.
Roho yangu inapiga kwenu.
May the Lord bless you and keep you.
Mungu abariki na waweke.
May the Lord lift your lives to another level.
Mungu ainue maisha yenu kwa hatua ingine.
May the Lord make his face shine upon you.
Mungu afanye uso wake uangalie
And may he be gracious unto you.
na awe anawaneemeshe na awafanye vizuri sasa na hata milele.
And may he do you good, now and forevermore. Somebody say amen.
Amen.